Maafisa kutoka mamlaka ya NTSA wakishirikiana na polisi wa trafiki wamefanya msako wa magari na madereva wasiofuata sheria za barabarani mjini Kakamega katika juhudi za kupunguza ajali barabarani. Maafisa hao walikamata magari kadhaa ambayo yalikiuka sheria za barabarani kama vile kukosa stakabadhi hitajika. Msako huo ulioanza majuma matatu yaliyopita utaendelea katika barabara zote nchini. Madereva na wasafiri walionaswa katika msako huo walilalamikia kukaa masaa mengi barabarani, huku baadhi wakipongeza juhudi za serikali kupunguza ajali za barabara.
This operation has started 3 weeks ago and is going to be ongoing. And the operation target all forms of non-compliance to Traffic Act, PSV Regulation 2014, and KS 2295 2018 standard, and the traffic violation of interest, or the ones that we arrest, basically are without road service license, without inspection sticker, without driving license, without speed governor, and also defective motor vehicles and worn out tire.
Sasa nitampongeza Mheshimiwa Murkomen kwa mara ya kwanza, sababu sijai muita mheshimiwa, lakini kwa leo nimeona hili ni jambo la maana, kwa sababu kama hili swala, hili shughuli nzima ilikuweko kuanzia hapo awali, tungelikuwa tume save at least maisha ya maabiria. Ndio tumechelewesha, tutachelewa kidogo kufika Nairobi kwa sababu kwa sasa tungekuwa tumefika mbali, lakini tumesimamishwa hapa na maskari.
Mkewe Rais Rachel Ruto.